So guys, hapa mali mnaona nimeficha picha ya Elvis Opiyo after sasa amejituma Sayuni. Lakini yani huyu jamaa vile alikuwa ana spoil Mary Claire na pesa, yani huyu jamaa alikuwa analala chini. Eish manze. We. So this is Elvis Opiyo after kukunywa kwa nyumba yake kwa sababu aliogopa kwenda Kamiti. Niliwaambia mapenzi muweke kwa mataa, aha, mkichoka nayo mnanya, inatoka bana. So, naona Wakenya wamekasirika huku kwa comments bana. Waziri anasema hakuna siku hata mmoja Jaluo itaongoza hii nchi. Litdiawa, was this picture necessary? Kuwa na utu hata kwa familia. So mimi guys, nimeona nifiche hiyo picha because the picture it is very sensitive. Huyu anauliza, what are you celebrating? Mbona ameweka hivi vidole ama alikuwa na manyege? We, he was indeed a coward. This is a shame. Shida ikikupata, face it head on. It's so painful to post an unnecessary picture. The photo was not necessary. By the way, hiyo picha sio vizuri. Si unaona hata pia mimi nimefanya kuificha. Sijaipost. Yaani sijaipost hiyo picha. Nimeiweka tu nini isionekane, unaona? So sio vizuri saa zingine, alafu tukipost hivyo unakuanga umeumiza familia. So kama ni hiyo picha uko nayo, tafadhali wakati wa kupost weka hata sticker asionekane. Hapa amekufa ama ya. Hizo pesa yote alikuwa akimtumia Claire, jamaa hana kitanda, hulala chini kama maiti. Eish. Hey. Haya. Hizo picha una Obey the dead bro. So unasikia vizuri, si uende ukule. The word is crucial for the boy. I feel for boy child than that bure kabisa girl child. Was it necessary to post? You shouldn't post this. Mi naomba tu serikali itenge mahakama maalum ya mapenzi na jela maalum ya mapenzi. Kumbe ni ukweli. So sa ni kama inasemekana mwenye amepost hiyo picha ni kama ana celebrate kifo ya huyu jamaa. Kama huyu anasema you may celebrate the way you want but you never know what tomorrow holds. Sure. Rest in peace Elvis. Mapenzi yo, mbona unazungushwa wengine hivi? Boy child, wapi tulikosea jamani? Mapenzi kilio, sorry, may his soul rest in peace. Two term guys not circumcised. Litdi hawa. Another reason why I'm not married. It's so hurting. May his soul rest in peace. Alikufa kama anasema one term. Wangapi wanaamini Kasongo ni one term? Aha. Ulionja ukajua hatari na madhara zake. Alikufa kwa uchungu kweli. Rest in peace Elvis. Life is personal. The boy child will continue to suffer. This is hell. Ai, ingine hapa ni Kijaluo. Pole sana Elvis Opiyo. Kwani ni ukweli chuo zote zinafunguliwa next week? How come he was in the same clothes he was first pictured in? Who authorized this picture to be taken? Rest in peace, aliweka aje hizo vidole? This is somebody's son. Please, privacy is very important. Hata angekuja kujificha huku kwangu. Nimekwama hapo kwa mapenzi kuwekwa kwa Vidole zimekaa aje? Swali ni aliambia nani kitu inafanya ajitie kitanzi? Wanaotenda mema duniani hufa mapema. Those fingers shows how he made a choice and died fighting death. We, lakini guys, vitu zingine jo ni uchungu sana. Kwani alikuwa analala chini? Nimekubali, wacha ikae kwa Uchungu iko hapo, watu wanaongea tu mbaya, wajui story from both sides. Rest in peace. Na hizo vidole zinakaa aje? Mikono, this is wrong bro. Only fools celebrate death.
Alikufa kifo cha uchungu sana hadi mikono ikajikunja haki. Anyway, rest in peace. There is danger in loving someone too much. Rest in peace bro. Fingers crossed. Sasa hizo vidole ameingiza aje haki. You didn't have to post this picture. Privacy gives the deceased. Alafu akakufa na style ya vidole. Mwenye hehe. Sorry to the entire family and friends. Dating two guys is not a problem. The issue is when one wants it shaved and the other wants it hairy. Those finger sign is a portrait of his fucking life after attacking someone's daughter. If we are not for a woman, he would have been alive today. I'm quiet, rest in peace, brother. Sometimes we try and we try as well, but yeah, this life might have no balance. Ni uchungu sana jamani, Biblia husema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kweli nimeamini hayo maandiko. Kama hangetongoza Mary Claire maisha yake ingekuwa bado huko sawa kabisa, lakini yote tisa ya kumi ni kwamba siwezi hukumu mtu. Rest in peace Jawar. Kwani alikunywa? Aha. Mapenzi iwekwe kwa lungs, unakohoa inatoka, or kila mtu akae na mama yake tu. Po, may he so rest in peace. Yaani umetia kama 2026 unaji juu ya mapenzi ukufe tu kabisa wewe, juu hatutaki kuvuka 2027 na a bunch of ibis. We. May you find peace. Aha. Mtu anafanya kazi mzuri, ako na bibi na familia inamtegemea, then he makes decision he knows will not only hurt him but his loved ones as well. Some choices are bad. I wish he could politely report the girl for compensation without acid and suicidal. Why are after people's lives? So sad. Rest in peace, Elvis. It was too difficult to bear with the situation. As a man, if you want to live a happy, peaceful life, be rich and successful. Avoid women, leak, and living large or extravagant lifestyles. Yawa, and where was the wife? Why kill yourself and your life is in the bracket of 100 years you will die finally? Uh-huh. You never know about your tomorrow, man. Do not fight a fellow man who is already down. Depression is real. Sorry Elvis, ukifika salimia Raila umuulize 2027 amepanga aje. Claire is a witch, respect family man. Hata Eriange tu ona sasa. Angeenda tu Uganda rulo. The finger arrangement. When a man is down, neither fight nor laugh at him. Instead, learn. This Elvis has been going through a lot. Ukiona mwanaume amekuwa akipitia mengi sana. Anyway, rest in peace. Wa haki ni uchungu sana, poleni sana kwa familia na marafiki yawa. Mbona sasa achukue maisha yake shwari? I'm waiting the day. Huyu finger scald shows severe muscle. Where I won't judge you, Elvis. The world failed you. I think it should be love yourself as you love yourself, not the other way. It was too difficult to bear with the situation, so sad. Rest in peace, Elvis. Si angeosha hiyo kikombe kwanza, at least mtoto asipate. Aha. Kuna mpahali unafika unaona dunia ni wewe tu uko peke yako. So huyu aliona hana mshahada wowote. The world failed this guy, and when he attempted to take out the woman and failed, I really cried.
A case is always hard when a complainant is there. Men fear women at all cost. Nonsense, shenzi ya kwende kabisa. Mwanamke pia ni mtu wa kufanya mtu aji. Kama Mungu aliogopa wanawake hakuwahi tembea nao. Dem akikosea kill na story iishe, sio story na kesi kesi kesi. Sina la kusema mimi. Marriage nowadays as an African social institution is dead unlike the past. Wakikuyu hamtaona tena hiyo kiti. Next president. So guys, allow me to end this video here. May the soul of Elvis Opiyo rest in peace.